Hadithi la tatbau ljanaza bisautin wala nari, yani musitukuweni jeneza kwa sauti wala kwa moto. Tumefahamu hadithi hiyo na kuuliza kwanza, wewe rawahu nani? Abu Daud, au sio? Ndio, sio? Nyinyi mumezosoma hata vitabu za Sheikh Lamini zile rawahu gani? Abu Daud. Basi nimemuomba mtu atukue ile Sunani ya Abi Daudi yenyewe, mimi nangalionyesha kama niko wamu, aiangalie sanadi yake, imeambiwa an rajuli min ahli almadina an abihi, imepokewa mtu wa Madina amempokea babake. Hivi katika hadithi ni majuhuli, si majuhuli?
Majuhuli, hajulikani.
Watu wa Madina kuna wengi, kuna maswahaba, kuna na wanafiki. Mbawapi wa wanafiki wa Madina? So hadithi ikiwa majuhuli mmoja tu haifuatwi. Itakuwa yeye imepokewa mtu wa Madina na imempokea babake, yeye majuhuli na babake. Na hadithi hiyo hiyo mtu anaende kasome sherehi ya Sunan Abi Daudi iitwayo Aunul Maabudi, kwenye hadithi hii ataona Saadul Qatani amenena hadithun la yasih. Hadithi hii nini? Ende kasome katika sharhi ya Zurqani, Said Muhammad Zurqani, yula Muwatta juzu ya pili ukurasa wa 11, amenena Saadul Qatani hadithun la yasih. Hadithi nini? Mtu aende kasome katika Adhailu ala al-Baihaqi, utaambiwa hadithi hii kuna mudallas Thabit bin Umair. Katika ndani ya hadithi hii kuna Thabit bin Umair. Thabit bin Umair ni mudallas, mzuaji urongo, toa sifa sokuwemo, akampanga mtu. Hadithi ikiwa kwa mudallasi mmoja ufaa, ikiwa kwa majuhuli mmoja ufaa, majuhuli wawili na mudallasi mmoja. Na kia wataka kubuyua Thabit bin Umairi uko namna gani, rejea katika Mizanu al-Itidali ya Hafidh al-Dhahabi, ambaye kwamba ni mwanachuoni ashakizao, yeye ndiye amemshakiza huyu Al-Hakim katika Mustadrak yake, mchuoni mkubwa huyo ambaye kwamba mwenye elimu za hadithi. Hawakukubali wanazuoni wame haya, angaliani basi. Ukisoma hadithi hiyo utaona zada amezidisha mwanachuoni mmoja hapo katika ndani yake amenena wala tamshu baina yadaiha, zada Harun katika wale wenye sanad, wala tamshu baina yadaiha. Hadithi haikukoma hapo, meambiwa hapo katika kitabu hizi ukatwa katika hiyo Sunan Abi Daud, msiendeni mbele ya jeneza. Na katika hadithi hiyo hiyo Sunan Abi Daudi, ukienda ukiangalia hadithi nyingine imekwambia Mtume Muhammad, Bwana Abubakar Siddiqi, Bwana Umari, Bwana Uthmani wakifuata jeneza walikuwa mbele ya jeneza. Hadithi imekwambia usiende mbele ya jeneza. Ukisoma Sahih al-Bukhari imekwambia Mtume Muhammad na Bwana Abubakari na Bwana Uthmani walikuwa mbele ya jeneza. Mtume awaambia watu msiendeni mbele ya jeneza, yeye ile ndio daima dahari hukaa mbele ya jeneza pamoja na maswahaba hawa. Imepingana na Bukhari, imekuwa si hadithi sahihi si lolote, lakini someni twaliini Majmau Zawaidi ya Hafidh al-Haythami juzu ya 3 jalada la pili ukurasa wa 43 mpaka wa 44, maswahaba akitoka janaiza bali kijihirisha kwa istighfar, kujihirisha kwa hiyo kwa sauti kubwa, akitoka istighfar kwa sauti kubwa. Je, ni sauti si sauti hiyo? Na hapa la tatbau janaza bi sautin, kwenye ilmu ya nahwu ni mufradi iliyo nakira, huwa humu ni sauti aina yote, na wala nari huhumu ni kwa moto namna yoyote. Nyinyi mkimtukua maiti usiku hamtukui taa, basi na itakuwa imekhalifiwa pia Mtume. Na ukisema tumetukua taa kwa sababu ya makhafa ya ndia, Madina ni zaidi, kuna majabali, matonga ya nini wakati wa Mtume, mambo ambayo kama ni mbona hakunena kwa mufradi iliyo nakira, sauti ni mufradi iliyo nakira, na nari mufradi iliyo nakira, mufradi iliyo nakira huwa umu, yani huwa ni moto aina yote na sauti aina yote, hata hiyo watanga kwa ufai. Huko mwenye hoja nyingine, swala lingine, umetosheka mwenye jana lori, umetosheka? Kuna swala haya.
Nina swala tena ni katifi hapo. Yaani kwa ruksa kwa kuuliza ya pili.
Haya.
Mushkili wa adhani ya kwanza ya Juma.
Adhani ambayo kwamba yalotiwa ya kwanza ni Sayyidina Uthman bin Affan, aliiweka katika Az-Zawra. Zawra wenye kufasiri wengine wamenena ni nyumba yalikuwa kubwa ya mwanamke, wengine wamenena nyumba hiyo karibu ya soko, wengine wamenena hiyo yenyewe ilikuwa ni soko. Aliiweka adhani ile kwa sababu mtu ataka kuitayarisha, kama kufuta ndevu, kama nguo zako kufukiza fukiza ndo nini na mengineyo, kuitanabahiwe watu waizatiti zatiti wawe tayari kwenda kuswali Juma. Haikuwekwa na Mtume mbala na Sina Abubakari, mbala na Sina Umar, lakini Sina Uthmani khulafa rashidina. Ukimfuata Sina Uthmani umefuata amri ya nyani? Ya Mtume. Kwa ukali kumfuata nyani? Mtume. Na mtu akinena sitaki mimi mpaka alilofanya Mtume. Haya, sikizani basi. Wakati wa Mtume hakuona mswahafu kwa ito lake, haukuweko mswahafu, haukuweko. Yalikuwa imeandikwa katika magogo ya mtende, imeandikwa katika mifupa ya ngamia. Qur'ani imeandikwa katika majiwe membamba mbali mbali. Na wakati wa Sayyidina Abubakar Siddiq mwanzo haikuweko mswahafu mpaka zilipoendelea zita zali Yamama kwa Musailamati Kadhabi. Walipoendelea katika zita hizo za Yamama kukapiganwa, maswahaba wakafa wengi wengi na makafiri kama mtanga. Katika jumla maswahaba waliokufa wengi walikuwa ni mahafidhi al-Qur'an. Sayyidina Umari akamwendea Sayyidina Abubakar Siddiq nyumbani kwake, akamwambia innal qatla fil yamama qad istahara. Umeona katika hadithi katika Bukhari? Umeona? Innal qatla fil yamama qad istahara, kuuawa katika Yamama kumeendelea. Naona ikiwa mambo kama haya Qur'ani itapotea, mahafidhi Qur'ani wote wengi wameuawa. Naona tuikusanye Qur'ani tuifanye kama msahafu. Sayyidina Abubakari akashutuka akamwambia, anafa'alu ma lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tufanye jambo ambalo kwamba hakulifanya Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akamwambia, wallahi inna dhalika la khairu. Tena Umar yeye, wallahi na hapa katika jambo hilo ni la khairi. Tumiwa asolifanya Mtume kile linalo khairi utendani kufanywa hapo. Hapo Mwenyezi Mungu moyo wa Sayyidina Abubakar Siddiqi akaukundua, mimi naambia kwa kifupi, akaukundua moyo wake. Sasa yeye Sayyidina Abubakar Siddiqi ndipo alipotoka akamwendea Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit ni mtu mwenye bidii na hima, ni mtu mwekevu sana, ni mtu hodari sana. Akamwendea khalifa alokuweko Sayyidina Abubakar Siddiqi na khalifa atakayekuwa wa pili Sayyidina Umar, wakamwendea nani? Zaid bin Thabit. Sasa angaliani hapo. Sasa Sayyidina Abubakar Siddiqi sasa akamwambia Zaidi, imetutokea Qur'ani tuikusanye, yani tufanye msahafu. Zaidi aliruka, kamjibu nani? Akamwambia, anafa'alu ma lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tena Abubakari naye akamjibu akamwambia, wallahi inna dhalika la khairu, na hapa kwa Mungu hata jambo hilo lina khairi. Na khalifa hali ya Sayyidina Abubakar Siddiq amekubali hapo kwa jambo hakulifanya Mtume likiwa lina khairi la kwa ndani kufanywa. Tumfahamu sio? Hapo ndipo Bwana Zaidi akachukua kazi hini kukusanya na kuwaita watu, kuweka mashahidi, wewe walipokea iye, wewe walipokea iye, wewe walipokea iye, shahidi yako nani, shahidi yako nani, ila Bwana Khuzaima. Bwana Khuzaima Mtume alinena, ushahidi wa Khuzaima ni ushahidi wa watu wawili. Huyu hakutakwa shahidi wa pili, yeye tu peke yake kwa kuheshimiwa nani? Mtume mwenyewe. Na hapa palikuwa kuna kiswa. Mtume alinunua ngamia kwa Badui. Aliponunua ngamia kwa Badui, Mtume akamwambia nenda kukuchukulia pesa zako. Badui ni Badui bwana, kaipatia mchapo wa pesa nyingi ngamia, Akamuzia ule, lakini hayaondoka ngamia. Mtume imekuya na pesa. Kia kaambia ngamia, akamruka, kamwambia hukununua ngamia, sikukuuzia ngamia.
Na Mtume hapana shahidi hata mmoja hapo. Ghafla ametokea Bwana Khuzaima. Bwana Khuzaima akauliza kunani? Akaambiwa huyu ninyuzi ngamia. Nani alina maneno hayo? Nabii una Muhammad. Kwa kadhaa nimetoka nimekwenda kutoka pesa huniruka. Akamwambia mimi ni shahidi unimuuzia ngamia. Mimi umenimuuzia?
shahidi
He, tumenimuambia kashutuka. Khuzaima ulikuwa kwa lini wewe? Kaambia wewe ni mwaminifu wa hai wa Mwenyezi Mungu. Wewe ni mwaminifu wa dunia na akhira. Utaina urongo kwa nini? Mrongo ni huyu ni shahidi. Ndio Mtume kanena shahadatu Khuzaima, shahadatu rajulaini. Shahadatu rajulaini kama ushahidi wa Khuzaima, shahadatu rajulaini ni kama ushahidi wa watu wawili. Ndio kapewa heshima hiyo kusitakwe. Basi Mtume mswahafu hakuuona ndugu zangu. Haukukusanywa, ulikusanywa na maswahaba. Na kitu hatujui, zitabu zimeandikwa hapo, maswahaba hawakutia fataha, hawakutia kasiri, hawakutia dhumma, hawakutia tashdidi, hawakutia mada, hawakutia tanwini. Kumeenda kukengezwa. Hajjaj bin Yusuf kati zake na mmoja Quraish mzomtaisha Sheikh Abdul Al-Farsi ndio alitia fataha, kasiri, kati ya dhumma, na kumeongezwa mpaka sasa. Basi sasa huo mswahafu kukusanywa kwa madhhabu.